Mazee usikii bana, hapa kuna mambo. Unajua na cheki CS Interior, huyo saa ni Murkomen, anasema that mambo ya Justin Muturi kukosa security, hiyo ni mambo yenye IG Douglas Kanja anafaa kushughulikia. In fact, ukiuliza Murkomen kama anajua hii story officially, yeye hana mambo because anasema the only way anaweza ijua ni through writing. Yaani Justin Muturi aandikie Murkomen amwambie ni aje security yangu ilitolewa. Murkomen anasema that ni kawaida anyone mwenye yuko kwa serikali kutolewa security yake, now that yes sio CS tena, si arudishe security. Lakini sasa Murkomen anasema if akona any entitlement yenye anafaa kuwe nayo, investigation ndio zenye zinapigwa sasa vile tunabonga, alafu sasa atarudishiwa makara wake ikipatikana that ni ukweli yeye inafaa arudishiwe, because anasema huyu sasa ni Murkomen that yeye kama CS hakuna mahali penye story ya security inakujanga inaingia na siasa. Juu in fact hata ukisikiza Murkomen, yeye siku hizi ako zile za mi sio mwanasiasa, mi sio mwanasiasa. Lakini Murkomen kusema yeye sio mwanasiasa, hiyo yenyewe si ni siasa. Aya, ukiachana kwa kapat. Na bado saa alikuwa anasema that mtu kama Douglas Kanja, so unakumbuka hapo hivyo last week time yenye amri jeshi alikuwa anaingia pande za Mount Kenya, kulikuwa na mapolitics mpaka Faith Odhiambo, huyu ni LSK president, alikuwa anaambia Kanja that wewe mazee unafaa kuresign. Mbona? Kwa sababu wewe unakuja kuingia kwa shughuli za siasa wakati yenye ofisi yako haijawahi na hata haifai kukuwa inafanya hizo kazi. Sasa huyu jamaa anasema, sasa huyu ni Murkomen anasema that hiyo sio kitu mbaya, kwani kuna kitu gani mbaya Douglas Kanja na ni mwananchi yeye mwenyewe akikam kulink pamoja na wananchi wenzake. Lakini sasa hebu tuachane hiyo story ya Kanja, tuendelee na ya Muturi. Muturi kulingana huyu Murkomen anafaa akuwe ameshikwa ati kwa sababu kuna madocuments ana hold important things bado zenye za serikali. Anasema that huyu ni jamaa mwenye ni mnafiki kupita kiasi, na bado anasema that kama huyu Muturi ako na evidence kwa makaratasi vile yeye anasemanga, si basi aende kwa DCI apeleke hiyo evidence yote hivyo vile inakuanga, aende julikane ni aje nani mcorrupt na namna gani. Juu anasema that hata history ya abduction yenye Muturi amekwamilia hivi, anasema that hii ndio imefanya achujwe. Murkomen anasema bado ni jaba. Kulingana na Murkomen hakuna abduction yoyote yenye inaendelea Kenya. Ni noma.